Mimi maelezo yako siyaelewi kabisa. Umepewa ruksa siku mbili, umeongeza siku zingine mbili mbele. Kwa nini umekuwa mtoro kiasi hiko?
Nisikilize madam. Mimi nilimtuma ba mdogo aje kuomba ruhusa ya wiki, kwa sababu nilijua tu mimi nitaumwa wiki nzima. Ba mdogo anakuja huku, cha kushangaza amempa siku mbili. Sasa mimi nataka nifanye nini?
Yaani mtoto unaongea kirahisi kabisa tena kwa kujiamini. Huyo baba mdogo wako si alikuja akapewa siku mbili? Kwa nini umeamua kujiongezea hizo zingine? Wewe baba mdogo wako kama kuna chochote kilitokea, alitakiwa yeye aje shule hapa aongezewe hizo siku nyingine. Shule ni ya babako wewe? Eh? Au uongozi wa shule ni una ukoo wenu mzima uongozi wa shule? Naomba nyosha mkono, nyosha mkono mtoto. Nyosha mkono. Usiniletee masiara, naomba nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha, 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 nyosha. Nyosha. Nyosha.
Madam, kuna nini?
Huyu mwanafunzi amepewa ruksa siku mbili, kaongeza siku nyingine hizo. Sasa ndio namuuliza hapa, anajibu kirahisi kabisa, sijui ba mdogo mara nini, ananipa maelezo ambayo hata sielewi.
Madam, sheria za shule zinajua wewe. Sheria za shule zinasema kwamba mwanafunzi anapoomba ruhusa siku mbili, yeye akaenda siku tatu, siku nne, tandika, mpe adhabu. Huyo mtoto huyo mchape barabara. Na akizidisha mtoto ofisini kwangu.
Naomba umesikia? Naomba fanya. Wewe, nyosha mkono. Mwanamke anapigwa mkononi. Nenda darasani.
Mwalimu, nilikuwa naona kama ungeniongeza fimbo tatu tu za mgongoni, maana sijatosheka. Nakuomba mwalimu, nipo chini ya miguu yako, nipige, nipige.
Mkuu, kuna nini?
Na dharura. Na dharura.
Kuna nini mkuu?
Na dharura.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Huyu mpumbavu tena mbona simuoni? Nimemwambia asiende mbali. Hii itakuwa limeenda mbali. Mtoto jinga hili kweli yani. Akipata matatizo.
Usafiri wa mama mkuu unyama sana. Umo tu, umo tu. Ah.
Wewe Halima, umetoka wapi?
Baba, nilienda dukani kununua chumvi.
Chumvi?
Iko wapi?
Eh?
Iko wapi?
Itakuwa nimeangusha.
Buda, mtupishe. Empashe kitambaa juu kidogo. Niangalie.
Nashukuru sana mama mkuu kwa kuniheshimisha. Nimeweza kuendesha usafiri wako. La sana yani. Ah, unyama mwingi mama mkuu. Ah.
Inabidi uyazoee haya, kwa sababu kwa sasa wewe una cheo kikubwa sana. Inabidi tupambane, tulipize kisasi kwa huyu mzee, tumrudishe Halima na misukule yote aliyoichukua. Na safari hii na hapa nikimtia Halima mikononi mwangu, sitokubali mumweke msukule. Nitamla nyama siku hiyo hiyo.
Mama mkuu, tutaweza kweli kupambana na yule mzee? Maana yule mzee ni moto. Fire yule mzee.
Dori, naona dalili ya kufanikisha hili tena kupitia ulimi wake yeye mwenyewe. Ameshatamka neno nimechukuliwa msukule mara 6, zimebaki 4 tu awe wa kwetu.
Mwanangu Buda, dada yako amefikia hatua mbaya, yani kwenye hatari. Ameshatamka neno nilichukuliwa msukule mara 6, bado 4 tu. Bado 4 tu. Sasa cha kufanya hapa kuokoa maisha yake, ongea naye. Ongea naye ili asije akatoweka moja kwa moja.
Sawa.
Nitahakikisha nampa huyu mzee pigo ambalo hatolisahau maishani mwake. Na mzuka kula nyama. Dori, kafanye njia yoyote iwezekanavyo ukamfanya Halima atamke neno nimechukuliwa msukule mara 4 ili awe wa kwetu Halima. Na mzuka kula nyama Dori. Nyama ya Halima Dori.
Halima, kwa nini unataka kumuua baba kwa pressure?
Kumuua baba kwa pressure kivipi yani? Hata sijui nyinyi mpoje. Hapo tu nimerudi mwanza kuangalia jicho baya. Labda sijui nyinyi mnajua mimi ndio kwa mwanaume. Na hata mimi sasa kutoka kwa niko kwa shogangu tu hapo juu napiga zangu story. Hata sijui nyinyi mpoje, mmeshaanza kunisema sema yani. Hata sijui mimi nifanyaje. Sasa sikiliza. Subiri nivue nguo unichunguze kama mimi nimetoka kwa mwanaume.
Kaa kimya. Sisi hatuna mawazo hayo na wala tufikirii vitu hivyo. Halima, wewe unajua fika kwamba sisi tumekuhangaikia sana wewe. Tumepata shida sisi. Mimi na baba tumepambana mpaka tumekurudisha hapa nyumbani. Lakini wewe huoni hilo. Sisi tumelala nje. Eh? Leo upo nyumbani hapa bado unaendelea kuongea ongea ujinga. Unazungumza kwa watu. Watu wanakufikiria wewe kuhusu maisha yako. Halima, kumbuka wewe umechukuliwa msukule wewe. Watu wamepambana wamekurudisha hapa.
Lakini wewe hulioni wala huelewi. Upo kama mjinga. Hivi wewe Halima, hebu nisikilize kwa makini. Umenielewa? Sisi ni familia yako. Ushanielewa? Tuna uchungu na wewe. Na wewe wachawi wapo kwenye mawindo wanakuwinda. Sijui unanielewa? Kama simba anavyomuinda swala. Sasa unavyozidi kuzungumza, unazungumza zungumza tu, unazungumza zungumza, unajiweka katika matatizo Halima. Sisi tuko wawili tu, mimi na wewe na mdogo wetu. Na familia ndio inatutegemea. Halima, utakuja kumuua baba kwa pressure wewe. Haki ya Mungu na kwa pia.
Yaani bwana kakangu mimi unalaumu bure tu. Mbona mimi najua? Na baba alishanieleza ile swala na nilimuelewa. Mimi sijamwambia mtu yeyote kaka.
Ah, wewe mimi nakujua Halima wewe.
Haki ya Mungu na mchanga hapa na lamba. Nife leo kaka. Sijamwambia mtu yoyote yule.
Nani?
Sijui nani, namba ngeni.
Sasa upokee.
Halo.
Halo Halima. Halo.
Halo.
Mimi Mwantumu mwenzako. Si nimetoka kuongea na Sala hapa. Nakwambia Sala alichoniambia akasema sikubali mpaka nikupigie unieleze wewe mwenyewe. Eti shogangu ulichukuliwa msukule.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Yaani Halima ukashindwa kuniambia mimi shosti yako. Yaani sikiliza Halima. Halima.
Unaona aibu eh? Yaani utumie akili kabisa, utumie akili. Kichwa chako wewe ni boksi. Umetoka kumtaja Mwenyezi Mungu na mchanga umelamba. Haya, huyu kajuaje? Hujionei hata huruma wewe. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa umakini sana. Ipo hivi, kuanzia leo. Kuanzia leo hautakiwi kwenda sehemu yoyote pasipo ruksa yangu mimi. Nazungumza kama kaka mkubwa. Hii ni amri na sio ombi. I'm finished.
Ba mdogo, vipi tena? Na kuna nini? Na mbona umeamua kunifuata karibu na shuleni kwetu?
Nimeamua kufuata kwa sababu kadri nilivyokuwa nikikaa nyumbani nilikuwa naona kama unachelewa kurudi, na nikaona nikiendelea kukaa kule ili jambo nitalisahau. Ndio maana kama kukufuata huku ili ukitoka tu shuleni tuweze kuzungumza.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Labda nikuulize Kipesile, kwa nini umeamua kunichezea akili yangu kiasi hiki? Kwa nini umeamua kunivuruga?
Ba mdogo unanichanganya. Bado sijakuelewa kabisa.
Tangu nimeanza kuishi na wewe kuna matukio ya ajabu ambayo umekuwa ukiyafanya na mimi nimekuwa nikipotezea tu.
Lakini naona sasa unazidi sasa. Unazidi Kipesile. Labda nikukumbushe tu machache hivi karibuni. Usiku ule uliporudi kutoka hospitali, mlango ulijifungua na kujifunga hadi kupelekea mimi kuzimia. Na nilikuwa na wewe, lakini mwenzangu hukujali wala kushtushwa na chochote, kana kwamba ulikuwa unajua fika kilichokuwa kinaendelea. Na kikubwa zaidi, mimi pale nilipoteza fahamu na asubuhi nikajikuta kitandani. Nataka uniambie nilifikaje kitandani ili hali tunaishi wawili mimi na wewe? Uliwezaje kunibeba?
Ba mdogo, unajua
Unaenda wapi?
Naenda wapi kivipi?
Naona umebadilisha nguo na unaonekana kabisa unataka kutoka. Na kuuliza unaenda wapi?
Yaani kaka na wewe. Kwa mimi nisioge, nisivae nguo vizuri, nisipake mafuta mpaka nitoke.
Hebu nisikilize. Unapokuwa unazungumza na mimi, unatakiwa kuzungumza kwa heshima, si kuninyoshia nyoshia vidole. Mimi si mwanaume wako.
Hivi una matatizo gani wewe?
Unasema?
Una matatizo gani? Mimi siendi popote, pale nipo tu nyumbani.
Hivi wewe ni chizi eh? Wewe ni chizi, ubongo wako unafanya kazi huo.
Wewe kaka vipi? Mbona mimi sikuelewi?
Mimi kakako? Mimi siwezi kuwa na mdogo ambaye hana akili. Yupo yupo tu. Yupo nyumbani hapa inapata miaka mingapi yupo nyumbani? Hata mwanaume kusema anakuja kukuchumbia. Na kwanza sinaga dada mfupi mimi. Mfupi kiomoro, sinaga dada mfupi mimi. Sema tu wewe unajipendekeza kuwa na undugu na mimi. Alafu sijui kwa nini Mungu kakupa mdomo wewe. Yaani na huo mdomo wako ipo siku utakuponza. Yaani unatoka hapo unaenda kutangaza na huu mguu naamini hivi. Huu mguu ulikuwa unatoka unaenda kutangaza kwamba nimechukuliwa msukule.
Nilienda hospitali kuulizia kuhusu tukio lako la kuruhusiwa. Lakini cha kushangaa, kule inaonekana kuna mtu kama mimi. Mimi huyu huyu alikuja kukuchukua. Na wewe ulionyesha kufahamiana naye. Ni nani yule? Na niwezaje kumtengeneza mtu ambaye anafanana kama mimi, ambaye ana uwezo wa kuja kukuchukua? Wewe ni nani? Na una nguvu gani za kufanya vile? Kipesile, wewe ni mchawi?
Sijui.
Nataka unijibu.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh Kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh Kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.